Mambo yangu wala huyawezi. Nikusaidia nini?
Pole kwa mzigo mzito wa kuni. La, ningejua kwamba unaenda kuokota kuni, ningefika mapema ili niweze kukusaidia kubeba kuni.
Sio shida zako wala hazikuhusu.
Hapana, usiseme hivyo. Shida za kwako ni za kwangu. Mimi nawe ni mke na mume watarajiwa sasa. Kwanza nimefurahi kukuona. Lakini isitoshe nikaona si vyema kutoka mjini kuja kijijini kukuona bila kukuletea zawadi. Na hizi ndio zawadi. Hii hapa smartphone kwa ajili yako. Hii hapa wireless microphone pamoja na zawadi nzuri ya blouse nzuri kabisa yenye rangi nyekundu. Kama unavyofahamu, nyekundu huwa inawakilisha mapenzi, na napenda kuiwakilisha rangi hii na zawadi hii kwako kama mtu ambaye ninayempenda kwa moyo wangu wote. Kwa hiyo zawadi hizi ni za kwako na nilikuwa naomba uzipokee.
Sikiliza wewe nikwambie. Sio maskini kivyo wa kutamani vizawadi vidogo vidogo kama hivyo. Mpenzi wangu ana uwezo wa kuninunulia. Alafu kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kutamka katika kinywa chako kuhusu swala la ndoa la mimi na wewe. Hicho kitu hakitokuja kutokea hata siku moja.
Jamila, sijakuelewa unamaanisha nini labda? Au labda kitu gani ambacho mimi sikifahamu? Kitu ambacho mimi najua kwamba mimi na wewe ni wanandoa watarajiwa. Mama mdogo pamoja na mjomba wameshaandaa kila kitu kwa ajili yangu mimi na wewe. Sasa hivi vitu ambavyo unavizungumza ni vigeni kwangu.
Sikiliza nikwambie wewe kaka. Wewe sio chaguo langu. Chaguo langu lipo hapa kijijini. Wewe sio type yangu. Mimi siwezi kuolewa na mtu kama wewe. Na kama una hamu sana ya kuoa, unataka kuoa, mjomba yupo, unaweza kumuoa. Maana yeye si ndo king'ang'a anataka uoe.
Jamila.
Basi unaweza kumuoa yeye.
Oh, Jamila.
Na sio mimi. Tena ukisubutu tena kuleta hizo ngwala zako kwenye hii ardhi, nitakuitia mwizi mshenzi wewe.
Jamila.
Hebu niache.